Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni asubuhi nyingine njema. Mungu ametupa neema na kibali siku ya leo. Tumepata neema hii tena na fursa hii kwa ajili ya utukufu wake. Ni matumaini yangu mpendwa mtazamaji, umeamka siku ya leo ukiwa na furaha na amani. Ni matumaini yangu Jumapili hii ya leo umejawa neema, nguvu na uweza. Mungu amekulinda, amekutunza mpaka hapa ulipofika, ni kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nichukue nafasi hii mpendwa mtazamaji, nikukaribishe kwenye kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Command Your Day, It Is Well, hapa hapa Chomozani, kwa utukufu wa Mungu. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuiamrisha siku, kuinenea siku, kupata neno ambalo litatuongoza na kutuchukua katika siku nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kipindi hiki utakuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye Bwana amenipa neema na ufunuo kwa ajili ya asubuhi hii ya leo, ili niweze kukufikishia ujumbe ambao utakuinua na hautabaki kama jinsi ulivyo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Basi mpendwa mtazamaji, bila kupoteza muda wakati huu tutakwenda kuomba pamoja. Naomba uungane nami asubuhi ya leo, ungana pamoja nami katika haya maombi. Just connect yourself wherever you are watching, wherever you are connected from, even as we pray together in the spirit. Distance is not a barrier. Hapo ulipo haiwezi kuzuia chochote, kwa sababu katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. There is no distance in the realm of the spirit. So let's pray. Join me as we pray. Father, in the name of Jesus, the name that is above every name, we are here again, Heavenly Father, believing and trusting in your name, Jesus Christ. We believe in you, God. We believe in you, Jehovah God Almighty. You who never faileth, in the name of Jesus. You who gives all that, God, we desire even in our lives, Almighty God. I pray this morning in the name of Jesus, to everyone connected in the name of Jesus, to everybody watching right now, to everyone following this program in the name of Jesus, wherever they are, distance is not a barrier. I pray for the move of the Spirit. I pray for the power of God to locate each and every one in the name of Jesus, the name that is above every name, the name that is given for salvation. Oh God, I pray that even as I begin to speak your word, oh my God, I will speak according to the knowledge of your Spirit in the name of Jesus, the name that is above every name. Holy Spirit, I thank you. I bless your name. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mpendwa mtazamaji, nakukaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki kizuri cha neno la Mungu. Utakuwa nami wakati huu nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye nitakuongoza katika neno, lakini pia tutaomba pamoja, na ninaamini Mungu atakutendea mema, maana Mungu kwake kumejaa wema, ndani ya Mungu kumejaa kila aina ya uzuri. Glory to God, hallelujah. Asubuhi ya leo nataka tusome kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari kuanzia wa 14 mpaka wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maandiko ambayo yako mahali pale. Hii mistari imejawa na mafunuo mazito, imejawa na ukuu wa Mungu, inaelezea jinsi upendo wa Mungu ulivyo na nguvu, jinsi upendo wa Mungu ulivyoamrisha utoaji. Oh, hallelujah, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 17, imeandikwa: na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Oh my God, hallelujah.
Kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka katika jangwa mbele ya wana wa Israeli. Ukisoma maandiko unakuja kugundua kuna wakati wana wa Israeli wakiwa jangwani kulikuwa na vinyoka ambao vilikuwa vinawang'ata nao wanakufa, lakini Bwana akampa ufunuo nabii wake Musa, akamwambia ainue nyoka wa shaba katikati ya jangwa. Alipomwinua yule nyoka wa shaba, maandiko yanasema kila aliyemtazama yule nyoka wa shaba hakupata madhara na hawa nyoka wa kawaida, hawa nyoka wa chini. Glory to God. Maandiko yanasema ili kila mtu amwaminie, oh my God, awe na uzima wa milele katika yeye. So yule nyoka wa shaba alikuwa ameinuliwa, ni kama picha ambayo ilikuwa inaonyesha na kuelezea jinsi gani Mungu anapowapenda watu wake, jinsi gani Mungu anapopenda watu wake anajitoa kwa ajili yao. Oh, glory to God. Mungu alikuwa anaonyesha namna gani upendo una nguvu kwa wale ambao anawapenda. Alipoona wanapitia changamoto, alipoona wanapitia matatizo, alipoona adui anawaua, adui anawatafuna, adui anawaharibu, Mungu akampa ufunuo nabii wake anaitwa Musa, akainua nyoka wa shaba katikati ya jangwa, katikati ya ukame, katikati ya hali isiyoelezeka, katikati ya uchovu, katikati ya maumivu, katikati ya kukata tamaa, katikati ya kuonewa, akainuliwa nyoka wa shaba, ambapo kila aliyemtazama na akaamini alipata uzima ndani yake. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii, namna gani? Kwa maana namna ile, mfano wa yule nyoka wa shaba ambapo Mungu alimpa ufunuo nabii akamwinua katika jangwa, kwa namna ile ile anasema kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu. Oh, glory to God. Mungu akaupenda ulimwengu, alafu alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee. Alipomtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akaamua kujitoa mwenyewe sasa, akavaa mwili akaja duniani. Oh, glory to God. Mungu akaamua kutokea katikati ya watu katika sura na mfano wa mwanadamu, katika sura na mfano wa mwanadamu, akatokea katika ulimwengu huu, akatembea katika ulimwengu huu, akaishi katikati ya watu. Maandiko yanasema ni ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Glory to God. Hallelujah. Hapo anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Now, nataka unielewe asubuhi ya leo, nataka unisikilize wakati huu na majira haya. Upendo wa Mungu ambao anao kwa ajili ya maisha yako haupimwi na matendo ya mtu wa aina yoyote. Upendo wa Mungu ambao Mungu ameuachilia duniani kupitia Kristo Yesu, kupitia Yesu Kristo, ni upendo ambao umemwagwa juu ya kila mtu ambaye ataamini neno la Kristo kwenye maisha yake. Glory to God. Inawezekana kabisa hapo ulipo unasema, mtumishi unaongea nini? Mtumishi unasema nini? Nabii wa Bwana unazungumza kitu gani? Mimi tangia nimeanza mwaka nimekuwa na plani zangu, lakini plani zangu hazijafanikiwa. Mimi tangia nimeanza mwaka nilianza biashara, biashara yangu ikaharibika. Mimi nimekuwa mgonjwa mwaka mzima. Mimi nimekuwa siwezi mwaka mzima, kama yule mtu aliyekuwa kwenye kisima cha Bethsaida. Maandiko yanasema alikaa pale kwa muda Miaka 40 akingoja mtu atakayemwingiza kwenye kisima, ili kisima kinapotibuka atakapoingia aweze kuwa mzima. Inawezekana na wewe umekaa kwa muda mrefu katika hali unayopitia, katika hali ambayo unayo, katika ukame unaopitia, katika maumivu ambayo umepitia ndani ya mwaka huu. Yawezekana umeumia sana, inawezekana umejeruhika sana, inawezekana umeteseka sana. Bwana amenipa ujumbe asubuhi ya leo niongee na wewe ambaye unasema imeisha tena, haiwezekani tena, siwezi kuvuka tena. Bwana amenituma niseme nawe asubuhi ya leo. Yuko Yesu ambaye ukiinua macho yako ukamtazama, kama Zaburi anavyosema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada u katika Bwana. Oh, haleluya! Nitayainua macho yangu nimtazame Kristo, yeye aliye msaada wa kweli, yeye anipae nguvu, yeye ambaye katika yeye ninashinda na zaidi ya kushinda. Oh, glory to God. Hallelujah, somebody. Maandiko yanasema Yesu alitolewa duniani ili kwamba kila atakayemwamini apate uzima. Uzima uko ndani ya Kristo. Uzima uko ndani ya Kristo. Tumaini liko ndani ya Kristo. Haijalishi umepitia katika maumivu kiasi gani, haijalishi umejeruhika kiasi gani, haijalishi umeonewa kiasi gani, liko tumaini asubuhi ya leo, na tumaini hili linaitwa Yesu Kristo. Tumaini hili linaitwa Yesu Kristo. Umwamini Yesu Kristo naye atakupa uzima kutoka ndani yake. Umwamini Yesu Kristo nawe utapokea afya tena. Umwamini Yesu Kristo nawe utapokea tumaini tena katika maisha yako. Oh, glory to God. Hallelujah. Maandiko yanasema katika Biblia ya kwamba kila anayemwamini Yesu hatapotea bali atapata uzima wa milele. Oh, hallelujah. Now, ukisoma mstari wa 10 katika hii sura ambayo tumesoma ya Yohana sura ya 3, maandiko yanasema Yesu alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Mstari wa 12 anasema as many as they received him, lakini wote waliompokea aliwapa uweza, aliwapa nguvu, aliwapa ushindi, aliwapa mamlaka ya kufanyika wana wa Mungu. Oh, hallelujah. Iko nguvu ambayo inatokana na upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu umeleta nguvu ya mtu kufanyika mwana wa Mungu. Ukifanyika mwana wa Mungu, maandiko yanasema yeyote aliyezaliwa na Mungu, aliyezaliwa na Roho wa Mungu, ameushinda ulimwengu. Yeyote aliyezaliwa katika Roho, huyu ameushinda ulimwengu. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki kuu, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Na kwa kuwa mimi nimeushinda, nini nanyi mtaushinda ulimwengu. Haleluya. Ninakubariki, ninakutukuza Mungu, wewe ambaye unaujua mwisho tangu mwanzo, wewe ambaye umetengeneza kila namna na kila hali, ukatengeneza mlango wa kutokea katika kila aina ya situation ambayo mtu hukutana nayo kwenye maisha. Asubuhi ya leo ninakusihi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Bwana achilia upendo wako katika maisha ya mama yule, upendo wako kwenye maisha ya baba yule, maisha ya kijana yule, katika jina la Yesu Kristo. Yuko ambaye amechoka, yuko ambaye amekata tamaa, yuko ambaye amejeruhiwa nafsi, moyo, yuko ambaye ameumizwa. Bwana, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, wokovu wa nafsi, Wokovu wa maisha, kukawe na tumaini tena ndani ya mama yule, kukawe na tumaini tena ndani ya baba yule, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tembelea familia ambayo inatazama wakati huu. Bwana, achilia nguvu yako katika familia. Bwana, achilia uwezo wako katika hiyo familia, ikomboe na kila aina ya uharibifu wa adui katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mpendwa mtazamaji, natamani nikukaribishe tena kwenye kipindi kesho asubuhi. Tutakuwa na kipindi kizuri. Tunataka kuelewa na kujua maana halisi ya Christmas. Tutakuwa tunaangalia ni kitu gani hasa Yesu Kristo alipozaliwa, ni kitu gani hasa ambacho alikuwa anakiwakilisha katika Christmas. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema haya machache, Mungu akubariki. Tukutane kesho kwa utukufu wa Mungu. Shalom, shalom. Mungu akubariki. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.